Sili jiji hili la Mwanza.
Nimewasili kuja kucheki game ya Geita dhidi ya Simba. Najua huu ni mchezo mkubwa, kwa hiyo unapotafuta matukio makubwa pia, kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, lazima tuyafuate matukio makubwa yalipo. Kwa hiyo tukio kubwa liko Mwanza, tumesafiri kutoka Dar tumekuja Mwanza kulifuata tukio kubwa la mchezo wa Geita dhidi ya Simba. Lakini tunafahamu pia kanda ya Ziwa kuna michezo mitatu Simba anacheza. Kwa hiyo utakaa takriban siku kama 10 hivi tupo kwa ajili tu ya kufuatilia matukio makubwa. Ilipo Simba, ilipo Yanga, lazima pia kama wewe naye ni mwandishi wa habari na unahitaji kuwafuatilia matukio makubwa, lazima uwe karibu nayo.
Mmoja ya watu ambao naweza kusema binafsi wanafanya kazi nzuri ya uandishi wa habari hususan habari za michezo ni Nasibu Mkomwa.
Yeah.
Jicho lako katika mechi ya leo ya Geita Gold ambaye anamkaribisha mgeni wake Simba Sports Club linaona nini hasa?
Mimi naona kama ni mchezo mgumu kwa Geita, ni mchezo mgumu pia kwa Simba. Na ugumu kwa Simba unachagizwa zaidi baada ya jana Yanga kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Simba wanaingia kwenye mchezo wa leo kama wanataka kusawazisha. Yaani hiyo mentality najua ipo kwa benchi la ufundi, ipo kwa wachezaji, ipo pia kwa viongozi kuhakikisha kwamba wanasawazisha kile ambacho wamekifanya jana. Kwa hiyo wakati wanafikiria hivyo, maana kwamba wanaongeza pressure kwenye timu na wachezaji pia wanaongeza kuwa na pressure kwa sababu wana imani kwamba endapo matokeo yakija tofauti, basi gap la pointi kutoka walipo kwa hivi sasa na anayeongoza ligi ambao ni Yanga itakuwa kubwa. Na hisi hiko ndio kitu ambacho pekee kitakachopelekea mchezo wa leo kwa mgumu. Lakini kwa upande wa Geita Gold na imani pia unaweza kuwa mgumu kwao kwa sababu kama Simba wawini wakifanikiwa kwa mapema wanaweza wakafunga mabao mengi. Lakini kama wakienda na game plan yao ile ile ambayo huwa siku zote wanafanya, tunaona wakicheza na Yanga, wakicheza na Simba wanakuwa ni wagumu sana Geita Gold, basi huenda wakafanikiwa huu mchezo kutokana pia na idadi kubwa ya wachezaji ambao wako nao. Ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu, wana mtu kama Saido, wana mtu kama Kelvin Yondani, wana mtu kama Lianga. Ni wachezaji ambao wanajua ni namna gani ya kucheza michezo mikubwa na ni wachezaji ambao wanajua wakipata nafasi moja ni jinsi gani ya kuweza kuwatumia, kama ambavyo Simba wanao uwezo huo wa kufanya hivyo, hasa pale wanapokuwa katika mashindano mfano kama ya CAF Champions League, wanaweza wakatengeneza nafasi tatu na nafasi tatu hizo hizo wakazitumia. Lakini kwenye ligi unaweza kushangaa wakatengeneza nafasi sita lakini wakatumia nafasi mbili. Kwa hiyo pia ni kutokana na umuhimu pia wa mchezo. Ni mchezo muhimu kwa Geita, ni mchezo muhimu kwa Simba Sports Club. Sasa ule umuhimu ndio unapelekea mchezo huu kuwa mgumu kwa pande zote mbili, kwa Simba kuwa mgumu wakiwa wanawaza namna gani wanaweza wakasawazisha kile ambacho wakifanya jana Yanga, lakini pia kwa upande wa Geita wanawaza ni namna gani wanaweza wakafanikiwa kupata angalau hata alama mbele ya vigogo hivi vya Simba na Yanga.
Katika majina uliyoyataja umemtaja Saido Ntibazonkiza ambao mchezo wa leo atakosekana. Lakini wana Simba wengi ni kama vile wamepumua kukosekana kwake.
Yeah.
Unaona athari ya Geita Gold kumkosa mchezaji huyu?
Inaonekana kutokana na umuhimu wake kwenye kikosi. Yaani ukimzungumzia Saido kwa msimu huu Geita Gold ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi chao. Lakini kukosekana kwake pia inaweza kama isiwe kawa pengo sana, kwa sababu wana wachezaji ambao wana aina ya Saido Ntibazonkiza. Wana mchezaji kama Edmund, mchezaji ambaye ukimpanga na nafasi ambayo anacheza Saido Ntibazonkiza ataperform, atakupa kile ambacho wewe unakihitaji. Wana mchezaji kama Mahadhi, ni mchezaji ambaye ameshacheza mechi nyingi za Simba na Yanga, ameshacheza Yanga, kwa hiyo anajua namna gani akikutana na timu kama Simba ama akikutana na timu kama Yanga ya kucheza. Pia akipewa nafasi kwenye nafasi ambayo anacheza Ntibazonkiza, na mimi anaweza akaofa kitu chochote. Lakini pia wana lundo la wachezaji, kuna Juma Luzio Ndanda pia kwenye michezo minne ambayo amecheza amefunga mabao mawili. Nilikuwa nazungumza pia na katibu wa kikosi cha Geita Gold CEO, nilikuwa namuuliza ameondoka mtu kama Ajoji Mpole, je, mna mpango wowote wa kuongeza mshambuliaji katika eneo lenu la ushambuliaji kutokana na kwamba mmeondokewa na mshambuliaji ambaye mlikuwa mnamtegemea ambaye msimu uliopita alikuwa ndio mfungaji bora wa msimu? Akasema hawana haja hiyo kwa sababu mtu ambaye wamemsajili kwenye dirisha kubwa Juma Luzio amecheza michezo minne amefunga mabao mawili. Sasa unataka nini kama una mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza michezo minne na akakupa matokeo kwenye michezo miwili? Kwa hiyo wamesema hawana haja. Kwa hiyo wao kumwamini mtu kama Juma Luzio Ndanda, lakini pia kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza na akaaminiwa akicheza leo akiungana na vijana kama akina Edmund, akina Mahadhi, naamini kwamba itachangia mchezo wa leo kuwa mgumu licha ya kuwa Saido Ntibazonkiza atakuwa anakosekana kwenye mchezo wa leo.
Hili ni duru la pili, duru la salama. Kila timu inapambania kufika kwenye nafasi fulani. Za chini huku zinapambana zisishuke daraja. Wewe unaliona ni duru la aina gani ambalo 2022 23 kutamatika, unaona kweli itakuwa mbungi zilipigwa za aina yake?
Ni kama ambavyo umesema, ni duru la lala salama, na ni duru ambalo kila mmoja hatakuwa tena na mzaha mzaha. Timu itakayofungwa naamini itakuwa imefungwa kwa sababu imezidiwa kimchezo. Siamini kwamba wao watakuwa wameingia na mzaha kwa sababu hili ni duru la lala salama. Mfano umeona mwenyewe Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting, Ihefu ambao watu wengi walikuwa hawaipi matumaini baada ya kufunga kushinda dhidi ya Yanga, wakaja Mwanza hapa wakacheza dhidi ya Kagera Sugar wakafungwa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni timu tu ya mchezo mmoja ambao ni walikamia Yanga, lakini tumeona mchezo wao uliopita dhidi ya Ruvu Shooting wamepambana, wamepata ushindi mabao 2-0. Kwa hiyo wao wenyewe kichwani mwao wanajua kwamba hili ni duru la lala salama. Kwa hivyo hakuna tena masihala, hakuna tena kuleta mzaha, hakuna tena kuleta yani kuchukulia poa. Kila mtu ambaye unakutana naye, kila mpinzani utakayekutana naye, chukulia serious ili uweze kupata matokeo ambayo yatakayokufanya pengine uweze kushuka daraja. Lakini kwa upande wa timu tatu, Azam, Simba, Yanga, hili ni duru pia wao wanasema ndio duru sasa la kutafuta ubingwa. Yaani bingwa anatoka kwenye duru hili, duru la pili. Atakayefanya vizuri kwenye duru la pili ndiye ambaye atakayekuwa bingwa. Atakayekosea duru la pili kulichanga vizuri karata zake, bila shaka atakuwa ameupoteza ubingwa wa msimu huu. Yanga bado ana nafasi, Simba bado ana nafasi, Azam licha ya sare ya bao 2-2 dhidi ya Kagera Sugar, lakini bado anayo nafasi kwa sababu imebaki tena michezo 14 kila timu. Ni Simba tu peke yake ambaye akicheza leo ambapo amebakisha michezo 15, maana akicheza leo naye atakuwa anafikisha 14. Kwa hiyo kila mmoja bado anayo nafasi ya kufanya vizuri kwenye hili duru la lala salama ambalo wanayepambana wasishuke daraja wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata alama wasishuke daraja, na wanayepambania ubingwa ni duru ambalo wanapambana kuhakikisha kwamba kila mchezo kwao ni muhimu na kila mchezo kwao wanatakiwa wapate matokeo ya alama tatu, ili mmoja akiharibu basi iwe ni nafasi kwake ya kupenya pengine na kuwaacha na baadaye kuwa ndo bingwa wa msimu wa mwaka 2022 23.